Nimekataliwa na watu, nimeachiliwa na jamaa. Nani angenipenda na mateso yangu mimi?
Mpendwa mtazamaji wetu wa Jerusalem, New Jerusalem TV, hapa unapotutazama ni maeneo ya kanisa la Pentecost Jerusalem Mpya. Tupo hapa Kijenge Mwanama Oloria, na nakuja moja kwa moja kukuletea habari muhimu, tendo muhimu ambalo litafanyika baada ya muda mfupi. Na hapa pembeni yangu namuona dada hapa, na hapa pia unaona wengine wamekaa, dada wengine na vijana hapa wamekaa. Unaweza ukashangaa ni nini kinachoendelea, lakini wako hapa kwa ajili ya tendo maalum ambalo ni agizo la Yesu Kristo. Kuna kitu wanataka wakifanye. Kitabu kile cha Marko 16 mstari wa 15, Biblia inasema hivi, 16:15 Marko anasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hiyo kitu ambacho wanaenda kufanya hawa watu wote wamempokea Yesu Kristo, na huyu ambaye nitamhoji hivi punde naye amempokea Yesu Kristo. Na baada ya kumpokea Yesu, sasa ni wakati ambao anaenda kubatizwa. Na ubatizo atakaobatizwa ni upi? Ni ule wa Yohana 3:22 ambao Biblia inasema walienda huko Ainoni kwa sababu huko kulikuwa na maji tele. Acha nisome hiyo. Ukisoma 3:22 Yohana anasema, baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao akabatiza. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, watu wakamwendea wakabatizwa. Biblia haisemi maji kidogo, inasema maji tele. Lakini andiko lilotangulia sema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa wewe unayenisikiliza, fuatana nasi, tutaulizana machache hapa, na unapofuatana nasi chukua hatua. Kama pengine umeamini hujabatizwa, bado unaweza kubatizwa tu. Kuna watu wale wanasema wameamini hawawezi kubatizwa, lakini nikwambie kwamba ukiamini na kubatizwa utaokoka, ndio ukamilifu unakuwepo. Lakini mengine sana tutapoongea hapa, basi utajua zaidi kuhusu ubatizo, angalau hawa wamejifunza na kujua. Pembeni yangu nina dada hapa ambaye anaweza akajitambulisha jina lake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Veronica Benedict, nimeokoka na mpenda Yesu.
Veronica Benedict, umeokoka, unampenda Yesu. Napenda umwambie yule mtazamaji anayetutazama pale YouTube. Namuona hapo akitutazama, mwingine yuko pale Marekani anatuangalia, mwingine yuko hapa Tanzania, Kenya na Uganda. Tunawaona vizuri. Hebu waambie kwamba uko hapa kwa sababu gani?
Niko hapa kwa lengo la kwenda kubatizwa. Ina maana napoenda kubatizwa, naenda kuzika utu wa kale, naenda kuvaa utu.
Unaenda kuuzika utu wa kale na kuwa mtu mpya, kuonyesha kwamba basi ukienda sasa hivi kubatizwa, badala ya kuwa mweupe unakuwa mweusi. Tueleze vizuri kidogo kwamba swala hili la ubatizo linakuwaje, maana huyu anayetutazama hapo moja kwa moja anataka aelewe.
Ni sio kwamba nikivua utu wa kale nabadilika rangi, ila tunafanya kiroho, sababu ule utu unaovua ni kama magonjwa, vitu mbalimbali vinavyonifuatilia kifamilia.
Kifamilia. Okay, sasa umesema ni kuvua ule utu wa kale, mambo ya kifamilia, mambo ya ukoo, maana yake watu wametoka kwenye mila mbalimbali, asili mbalimbali, kwa wanaenda kubatizwa. Sasa wakibatizwa. Sasa swali ni kwamba je, kila mtu ambaye mwenye roho ya asili hapo ambaye anateswa na magonjwa na tabia na nini, huyu anayetutazama saa hii, je, unamshauri kwamba sasa hivi tu atoke aende abatizwe ndio hiyo laana itoke, au ni nini cha kingine afanye ndipo achukue hiyo hatua ya kubatizwa?
Akibatizwa kama hajaamini, hivyo vitu haviwezi kumwachia mpaka ameamini kutoka moyoni mwake.
Mpaka aamini kutoka moyoni mwake. Kwa hiyo anaaminije? Kwa mfano yani unajua ukiniambia niamini, labda pengine unaniambia nishike Biblia ndio itakuwa ni imani, au tueleze kidogo.
Yaani kuamini kwake iwe labda amepitia kwenye mafundisho, maana sisi wenyewe tumepitia kwenye mafundisho tukaelewa kuhusu ubatizo.
Tukaelewa kuhusu ubatizo. Kwa hiyo ndio ukabatizwa, unaenda kubatizwa sasa ili utimize haki yote. Ulipokuwa mtoto uliwahi kubatizwa?
Nilibatizwa ile ya kibakuli.
Uko ulipakwa maji ya kibakuli. Lakini uliposoma Biblia ukagundua kwamba ubatizo wa kweli ni ubatizo wa maji mengi.
Mengi.
Kwa uko tayari kwenda kubatizwa. Na umejiandaaje baada ya ubatizo? Utarudi tena dhambini?
Hapana.
Utaishi maisha matakatifu?
Ndio.
Okay, nimalize na swali la mwisho kwamba unamwambiaje huyu ambaye anatusikiliza, ambaye anabatiza au amebatizwa maji kidogo, naye unamshauri achukue hatua gani mpaka afikie hatua hii ambayo umeianza leo?
Namshauri pia na yeye pia aamini pia kubatizwa maji mengi ndio ubatizo wa kweli.
Ubatizo wa maji mengi ni ubatizo wa kweli. Kwa hiyo aanze tu, aje tu abatizwe, au kuna kitu cha kufanya cha ziada ndio aje abatizwe?
Akiwa tayari anaanza mafundisho kwanza, anaelewa, ndio anabatizwa.
Ndio anabatizwa. Kwa maana akija mafundisho atampokea Yesu na kumpokea kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, alafu atabatizwa.
Anabatizwa.
Kwa hiyo unafurahia kwenda kubatizwa. Basi karibu sana.
Asante.
Haya, aliyetoka hapo tumeongea naye anaitwa Veronica Charles au Veronica Benedict, na kama alivyokueleza kwa sehemu kuhusu ubatizo kwamba ubatizo halali ameujifunza na ameujua, na huu ndio ubatizo wa kibibilia. Lakini sasa naweza kumuinua mwingine hapa naye atakuambia jina lake ambaye amekaa nyuma yangu. Karibu sana, karibu sana.
Mchungaji.
Yeah.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kwa jina mimi naitwa Eliza Nasari, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Niko hapa kwa lengo maalum siku ya leo kwa ajili ya ubatizo. Na ubatizo huo ni wa maji mengi.
Unaweza ukatuelezea kidogo, kwa sababu tunajua kibibilia kuna namna fulani pengine una maneno ya kutuhakikishia, kwa sababu kuna mtu anatusikiliza pale naye alifika kwa padri, alifika kwa mwinjilisti, mchungaji fulani, akachukuliwa maji na kikombe na akaambiwa maji na neno. Sasa je, wewe una neno lolote au unaloweza kutuambia kwamba imeandikwaje juu ya ubatizo unaofanya ama umepotoka?
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri labda kwenye Biblia kuna mahali pameandikwa, lakini pia mchungaji anaweza akanisaidia, lakini imeandikwa kwamba imetupasa kuokoka na kuamini, na pale ambapo unaokoka na kuamini unapaswa kubatizwa kwa maji mengi.
Kwa maji mengi.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndo lile neno aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Ataokoka. Hukumiwa.
Okay. Unaweza ukaniambia kidogo kazi angalau mbili za ubatizo, kwamba kwa mfano umebatizwa, kuna kazi angalau mbili au tatu za ubatizo unazozijua kwamba ubatizo unafanya nini kwetu?
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ubatizo wa maji mengi, moja, unatuondolea utu wetu wa kale, na utu wetu wa kale unaweza ukawa ni dhambi, unaweza ukawa ni magonjwa, inaweza ikawa ni nguvu za kifamilia, laana, pamoja na mengine mengi.
Ehe. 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 Yeah. Hilo ni la kwanza. Kazi ya pili,
Tunazaliwa mara ya pili,
tunazaliwa mara ya pili, ambayo tunaisoma pia kwenye Yohana 3 kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka wa 7, ambao utaona Yesu akimwambia Nikodemo, huna budi kuzaliwa mara ya pili. Asante sana. Nyingine,
tunatimiza haki yote
tunatimiza haki yote.
yote.
Na hii haki unaona pale kwenye Mathayo pia 3, msikilizaji na unayetutazama hapo, Mathayo 3:13 hadi 17, anasema Yesu alienda kwa Yohana ili abatizwe, na alipoenda Walishindana na Yohana. Yesu akamwambia Yohana kwamba kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Kwa hiyo kumbe ukibatizwa unatimiza haki yote ya wokovu. Umesema unaitwa Eliza Nasari.
Ndio
Aha, kwa hiyo umeelewa kabisa ubatizo, ndio maana unaenda kubatizwa.
kabisa.
Hongera kwa ujasiri, umeeleza angalau kazi za ubatizo, na anayetutazama angalau anaendelea kuelewa. Kwa unamshauri nini yule anayetutazama kwamba na yeye afanye abatizwe au sio lazima?
Kwa yule ambaye ananitazama, iwe ni nchi za nje, anapaswa kuokoka. Baada ya kuokoka atafundishwa mafundisho, na baada ya mafundisho ataenda kubatizwa, na pia ni baada ya kuamini pia.
Ataenda baada ya kuamini.
Ndio.
Kwa kuonyesha kwamba kuokoka ni kule kumpokea Yesu, kutubu dhambi, kwamba huyu mtu ametubu dhambi, ameachana na dhambi, alafu baada ya kutubu hiyo dhambi akaamua kumgeukia Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo ili akatimiza haki yote lazima akabatizwe, na ubatizo lazima akabatizwe kwa maji mengi.
Ndio
Kwa hiyo unafurahia kwenda kubatizwa.
kabisa.
Basi Mungu akubariki. Karibu.
Amina.
Asante sana. Na sasa tuna dada hapa na atasema jina lake. Unaitwa nani? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Esther Sai,
Esther Sai.
nimeokoka nampenda Yesu.
Ndiyo.
Nimesimama hapa kwa ajili ya ubatizo. Ubatizo una maana ya kukufundisha wewe mtazamaji unayetakiwa umpende Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Cha kwanza anatakiwa umkiri Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako.
Hicho ndo hatua ya kwanza kabisa. Ndiyo.
Cha pili, kutufanya ubatizo, kutuhamisha uzao mwingine kutupeleka uzao mwingine.
Oh, kwa hiyo unamaanisha kwamba huu ubatizo baada ya kumkiri Yesu ukabatizwa, unahamia kwenye uzao mwingine, unakuwa mpya, sio ile wa zamani.
Hutufufua.
Aha, kwa hiyo ubatizo unatufufua.
Hutufufua katika kimwili na kiroho.
Aha. Na msikilizaji, kama unavyosikia hapo, hiyo iko kwenye Kolosai 2:12. Maandiko yanasema tukazikwa pamoja naye katika ubatizo, kwa huo tukafufuliwa pamoja naye. Kwa hiyo kumbe mtu unaweza ukafufuliwa. Yamkini unatembea na umauti huko ndani, lakini unaweza ukafufuliwa. Kuna watu wamesikia hizo nyimbo wanasema natembea nikiwa marehemu, kumbe hujui, kumbe unaweza ukawa unatembea, lakini kumbe ukibatizwa unafufuliwa, unafanywa mpya. Asante sana.
Pia hutufanya kuwa mwana pekee.
Unakufanya kuwa mwana pekee. Yaani unaposoma kwenye kitabu kile cha Mathayo 3 ambayo nimekuonyesha saa 17, anasema baada ya kubatizwa, baada tu ya kubatizwa, maandiko yanasema Yesu, bara Roho wa Mungu akashuka juu ya Yesu kama ua, na sauti ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Kumbe unakuwa mwana wa pekee wa Mungu unapobatizwa. Raha kweli ndugu yangu, mahali ulipo, kama uko mitaa hii ya Arusha na wapi, batizwa. Hata kama uko mbali, basi tafuta wachungaji wanaohubiri kweli ya ubatizo na wewe ubatizwe.
Pia hutukamilisha katika ukombozi.
Utukamilisha katika ukombozi, kwa sababu Kolosai 1:13 anasema akatuokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo kumbe unakamilika kwenye ukombozi unapobatizwa.
Amen.
Amen. Hongera sana dada Esther, karibu kwenye ubatizo.
Asante.
Mtazamaji wa New Jerusalem TV, kama ulivyoona hapo, hayo ndio mambo ya ubatizo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Lameck Sangei, nimeokoka na mpenda Yesu.
Ndiyo.
Niko hapa hivi ndio tunataka tuelekee kwenye ubatizo. Mtu akitaka kubatizwa anatakiwa kwanza apitie kwenye mafundisho.
Apite kwenye mafundisho.
Akishapitia kwenye mafundisho anatakiwa mkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake,
Ampokee Yesu kwanza.
ndio aende kwenye ubatizo.
Ndio aende kwenye ubatizo. Kwa hiyo msisitizo tu uko hapa kwamba huwezi kubatizwa kama hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hujamwamini Yesu.
Kwa hiyo unatuonyesha kwa mujibu wa Warumi 10 mstari wa 9 anavyosema, kwa moyo mtu huamini hata kupata haki na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Unatuonyesha kwamba lazima mtu apite kwa kuamini moyoni, ukiri kwa kinywa, alafu akishampokea Yesu ndo aende akabatizwe ili kutimiza haki ya wokovu. Okay, karibu.
Alafu kazi za ubatizo, ubatizo unatuzaa mara ya pili.
Ubatizo unatuzaa mara ya pili, ambayo pia tumeiona kwenye Yohana 3 ambayo Yesu anasema na Nikodemo kwamba huna budi kuzaliwa mara ya pili.
Mara ya pili.
Asante sana.
Kazi ya pili, ubatizo unatuwezesha kutimiza haki yote ambapo tuangalia kwenye Biashara 3:13 hadi 15.
Okay. Kwa hiyo ubatizo unatuwezesha kutimiza haki yote. Msikilizaji, mtazamaji, habari hii ni nzuri. Yaani ningetamani na wewe ungekuwa mmojawapo, ungefurahi kweli. Na naamini utaona pia matukio baada ya muda mfupi, utaona yanayotukia na yale Mungu anayofanya kwenye ubatizo. Kwa hiyo kumbe ule ubatizo unakuwezesha kutimiza haki yote. Kwa hiyo ili kama umeamini, umempokea Yesu, hujabatizwa, kumbe bado hujatimiza haki yote. Tunasema ni kama mtu aliyepewa vibali nusu kwenda kwenye nchi nyingine, kwa hiyo atasumbuliwa. Lakini naamini kwa kuona tu haya utachukua hatua.
Ya tatu, ubatizo unatutoa kwenye hali ya yaani kwenye giza na kupeleka kwenye nuru.
Ubatizo unatutoa kwenye giza, unatupeleka kwenye nuru.
Kupeleka kwenye nuru.
Kwa sababu anasema akatuokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza. Mtazamaji, ndio Kolosai ile 1:13 inavyosema alituokoa akatupeleka kwenye nuru. Asante sana, ubarikiwe sana. Kwa hiyo umeamua kubatizwa kweli kweli, ili ukavue utu wa kale uwe mtu mpya.
Kabisa.
Karibu sana. Unamwambiaje huyu anayetuangalia? Maana sasa naona angesubiri neno lako, unamshaurije? Mwingine naye hajabatizwa, unamshaurije?
Mtazamaji unayeniangalia, kama hujabatizwa, nahitaji uchukue hatua, uingie kwenye mafundisho ya ubatizo, mkiri Yesu, ndipo utaenda kubatizwa.
Kwa hiyo
Uzike utu wa kale, utoke kuwa mpya.
asante sana, karibu sana, ubarikiwe msikilizaji na huyo mtazamaji amesikia. Kwa hiyo naamini na Roho Mtakatifu yuko kazini pia anasema naye, na wakati wote naye atachukua hatua. Karibu msikilizaji na mtazamaji, endelea kutufuatilia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa majina yangu naitwa Emmanuel Mathayo,
Emmanuel Matayo.
nimeokoka na mpenda Yesu.
Asante sana.
Niko hapa kwa ajili ya jambo moja, kwa ajili ya ubatizo. Nikisema ubatizo inamaanisha kwamba naenda kubatiza, naenda kuzika utu wa kale, kwenda kufufua utu.
Mpya. Unaenda kuzika utu wa kale, unafufuka utu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba ukienda wewe ni mweupe, sasa utaenda kuwa mweusi.
Hapana.
Tumwambie tu huyu mtazamaji, naona ametega sikio. Barikiwe sana kwa kuwa pamoja nasi.
Asante. Nikisema naenda ku ubatizo inamaanisha kwamba yani naenda kuzika utu wa kale. Utu wa kale ni kwamba zile mfano zile damu, matendo mabaya niliyofanya huko nyuma
Unaenda kufufuka mtu mpya.
mpya.
Unalo lingine la kumwambia mtazamaji?
Napenda nimwambie mtazamaji kama hajabatizwa, ningependa aingie kwenye darasa la ubatizo afundishwe.
Ndiyo.
Hata sisi tumefundishwa. Ningependa aingie kwenye darasa la ubatizo afundishwe, aamini, abatizwe, awe mpya.
Awe mpya. Naamini sasa mtazamaji ameshakusikia na anachukua hatua kwa sababu anajifunza, na uzuri kwamba maandiko mengi ameyapata, anaihakiki pia na Biblia yake. Si akasema hii Biblia ya mchungaji Shirima tu, lakini ajue pia na Biblia yake inasema hivyo. Okay, nashukuru sana, barikiwa sana na karibu sana.
Asante mchungaji. Amina.
Amen, amen.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Martha Msuya, nimeokoka na mpenda Yesu.
Martha Msuya. Naamini mtu akisikia Msuya anajua ni wale waliokaa kule gorofani. Sasa karibu Martha.
Niko hapa Niko hapa nawaelezea wapenzi wa wasikilizaji na watazamaji wetu. Tuko hapa tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kubatizwa.
Ndio.
Kama tunavyojua Biblia haisemagi uongo wala haidanganyi. Tunaona maana ya ubatizo. Ubatizo maana yake ni zika, zamisha, gharikisha kabisa. Tunaona katika Wakolosai 2 kwamba mtu unapoenda kubatizwa ina maana unazika ule utu wa kale, unavua matendo mabaya, kama ni uovu uliutenda unavua, kwa sababu tunaona hata katika pale Adamu na Eva katika Mwanzo walipomkosea Mungu, tunapoona sasa tunapobatizwa kwa mara ya pili tunavua hata ile dhambi ambayo ni ya Adamu na Eva kipindi hicho alifanya. Kwa hiyo tunavua ule utu wa kale, tunavua maovu, tunavua matendo yetu mabaya, tunavua hata zile mila na desturi ambazo tulizifanya lakini hatukujua, tunazivua.
Okay. Yaani umesema vizuri. Nafikiri mtazamaji hapa umesikia jambo jipya. Ameanza na moja kwa moja maana ya neno ubatizo. Amesema ubatizo maana yake ni zika, zamisha, gharikisha. Na ndivyo ilivyo, kwa sababu Kolosai aliyoisema, Kolosai 2:12 inasema mkazikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo na kwa huo mkafufuliwa pamoja naye. Na unapoenda pia kwenye Matendo ya Mitume 8, ukianza mstari wa 38 pale utaona pia kuna mtu anaitwa Toashi, naye alibatizwa akashuka kwenye maji mara akabatizwa. Na Yesu naye hivyo hivyo Jordan. Lakini pia ukiangalia ile neno la zika kwenye ubatizo utaona pia kwenye Warumi ile sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 6 anaposema mkazikwa pamoja naye, mkafufuliwa pamoja naye kwa kuungana na ile nguvu iliyomfufua katika wafu. Kwa hiyo kulingana na Warumi pia 6, hiyo sura ya 3, hiyo 6 kuanzia 3 mpaka mstari wa 6, basi umejua tena jingine hapo kwamba hakuna ubatizo wa kibakuli. Ubatizo lazima uzikwe, lazima uingizwe. Ni kama mtu anapozikwa kaburini lazima azamishwe, na yale maji lazima azamishwe, na utaona vile ubatizo utakavyofanyika muda mfupi ujao. Endelea kutufuatilia. Ehe, Martha, unalo lingine?
Ndiyo, pia tunaona katika ubatizo kuna kazi mbalimbali ambazo zinatusaidia. Katika ubatizo tunaona ubatizo unatufanya kama ondoleo la dhambi.
Ubatizo unaleta ondoleo la dhambi, na ile na iko kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya 2 mstari wa 38 anaposema tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu mpate ondoleo la dhambi. Kwa kuonyesha kwamba kuna aina ya dhambi haiwezi kutoka mpaka utakapo tubu na kubatizwa. Asante sana. Ehe, nyingine
Nyingine inatutenga katika, inatutoa katika giza, inatuleta katika nuru.
inatutoa katika giza inatuleta katika nuru, ambao nafikiri ni ile ile Kolosai 1:13, unatoka gizani unaingia nuruni.
Nuru. Kingine napenda tu kuwashauri watazamaji kitu ambacho unatakiwa kufanya, kwa sababu tunavyojua Biblia haisemagi uongo. Unatakiwa kwanza umkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Ndio.
Alafu kitu cha pili ni ubatizo wa maji mengi.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo nawashauri mkaribie mje tubatizwe, kwa sababu ubatizo tunaona unatutenga na utu wa kale.
Asante sana. Yaani umesema vyema, ubarikiwe sana. Kwa umejiandaa kikamilifu kwenda kubatizwa.
Amen. Amen.
Amina. Barikiwa sana.
Asante.
Karibu. Basi mtazamaji unayetuangalia, kuna namba inayopita hapo chini ya skrini. Ukitaka ushauri, maombi, maelekezo zaidi, fuatilia hiyo namba, utanipigia moja kwa moja na nitaendelea kukushauri, au ukitaka mafundisho zaidi kuhusu hili au maelekezo mengine ya kiroho, maombi yote yatawezekana. Karibu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Hermenegilda.
Elmenegilda.
Niko hapa kwa ajili ya kwenda kubatizwa.
Aha. Ehe, karibu.
Maana ubatizo naenda kuvua utu wa kale na kuwa mpya.
Ehe. Ehe. Na kuwa mpya. Ehe.
Yaani ina maana naacha kama ni laana, magonjwa, yaani kila kitu ambacho ni kibaya au vya kurithi na kuwa mpya na kumpokea Roho Mtakatifu.
Eh. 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 Ndio. Eh. Ndio. Amen. Kwa hiyo sasa hivi unajiandaa kwenda kuwa na roho mpya ya Mungu, unavua zile roho za asili.
Amen. Amen.
Oh, unamshauri nini yule anayetutazama?
Namshauri kwanza mpokee Yesu.
Ampokee Yesu
kuwa Bwana na Mwokozi. Ndipo akabatizwe.
Akabatizwe ili awe amekamilika.
Amekamilika.
Amen. Barikiwa sana, barikiwe sana. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Priska Thomas.
Priska Thomas.
Ubatizo. Zika, garikisha. Zamisha, zika, garikisha.
Zamisha, neno ubatizo ni zika, zamisha, garikisha. Ndiyo.
Kuvua utu wa asili.
Kuvua ule utu wa asili.
Kuvua utu ule wa kuvua dhambi.
Kuvua dhambi.
Kuvua vitisho ya familia. Vitisho ya ukoo. Kuvua dhambi yote.
Okay, huo ndio ubatizo. Kwa hiyo unaenda pale ukizikwa, ukitoka unatoka umeacha huko.
Navua yote mabaya na yaacha huko.
Aha.
Navua mpya.
Okay. Unalo lingine? Aha.
Mtazamaji, mtu wa kwanza kubatizwa ambaye amtii Mungu.
Ampokee Yesu kwanza kabla hajaenda kubatizwa. Aha.
Aingie kwenye mafundisho kwanza.
Aingie kwenye mafundisho. Aha.
Ndio anaenda kumpokea Yesu.
Ndio anaenda kubatizwa na Kwa maji mengi.
kwa maji mengi.
Okay, kwa hiyo ubatizo wa maji kidogo hapana.
Maji kidogo hapana.
Aha. Okay.
Ubatizo wa maji mengi ndio ubatizo.
Okay. Nashukuru sana. Asante sana, ubarikiwe sana. Wewe umejiandaa kubatizwa sasa.
Nimejiandaa kwenda kubatizwa kwa maji mengi.
Karibu sana. Mpendwa mtazamaji, kwa mahojiano haya ya awali ndo tunaishia hapa, lakini kukumbushe kwamba ubatizo wa maji mengi ni agizo la Yesu, sio agizo la dini yoyote. Na ubatizo wa maji kidogo ni mapokeo ya wanadamu. Sasa ni vyema ukamtii Mungu kuliko kuwatii wanadamu. Kwa hiyo ni kualika uendelee kufuatana nasi. Mimi niliyekuwa nikifanya interview hapa nikizungumza nawe ninaitwa Mchungaji Liberty Shirima, na moja kwa moja tuendelee kufuatana basi kwenye ubatizo. Karibu kwenye hatua nyingine inayofuata, na Mungu akubariki. Na hapa tunaye yule director wetu yuko hapa ambaye anakuwasilishia hizi picha na matangazo moja kwa moja, anaitwa John Patson. Ukimtafuta pale kwenye YouTube utamkuta pale mambo ya filamu, unayetaka kufanya filamu, mambo ya shooting kwenye uimbaji na nini, basi kazi zake zote hizo. Na kama unavyoona kazi hii pia ilivyo nzuri, na hapo atakufanyia kazi nzuri. Kwa hiyo Mungu akubariki. Unataka una harusi na matukio mengine, basi atakufanyia. Anaitwa John Patson, naye ataweka namba yake hapo, utaiona na utaweza kuwasiliana naye. Mungu akubariki, tuendelee kuwa pamoja.
Mimi mdhaifu naja kwako,
Amen. Vigelegele.
nina mateso moyoni nakutazamia, naja na mateso nayaleta kwako, huzuni yangu mikononi mwako, msaada wangu ni nyumbani mwako, niende wapi mie isipokuwa kwako?
Hallelujah. Hallelujah.
Mateso yangu nayaleta kwako, huzuni yangu mikononi mwako, msaada wangu ni nyumbani mwako, niende wapi mie isipokuwa kwako? Bwana, Bwana,
Kila agano la giza natangua, kila agano la uchawi natangua, kila mkataba wa kuzimu marabo yandoria babobosia katika jina la Yesu rabo yando kantarabobokoria korabobo yandalabobosia karabo yandoria babobosia katika damu ya Yesu Kristo. Sema kwa damu ya Yesu, maji haya yatakuwa kaburi ya kuzika magonjwa, ya kuzika vifungo, ya kuzika nguvu za giza zinazonisumbua.
Kwa damu ya Yesu. Maji haya yatakuwa kaburi ya kuzika magonjwa, ya kuzika vifungo, ya kuzika nguvu za giza zinazonisumbua.
Kwa damu ya Yesu, maji haya yakazike kila adui anayefuatilia maisha yangu.
Kwa damu ya Yesu. Maji haya yakazike kila adui anayefuatilia maisha yangu.
Maana Wamisri walipowafuatia Waisraeli
Maana Wamisri walipowafuatia Waisraeli
wakazamia bahari ya Shamu.
wakazamia bahari ya Shamu.
Kila pepo lililonifuatilia, kila jini lililonifuatilia likazamie huku sasa, likabaki kwenye maji haya, katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Kila pepo lililonifuatilia, kila jini lililonifuatilia likazamie huku sasa, likabaki kwenye maji haya, katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Maagano yote ya kichawi, mikataba yote ya giza ninaiharibu, ninaiteketeza, nakataa roho za mapepo, na kwenye maji haya naenda kuyazika yale mapepo ili nikafufuke mtu mpya katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Maagano yote ya kichawi, mikataba yote ya giza ninaiharibu, ninaiteketeza, nakataa roho za mapepo, na kwenye maji haya naenda kuyazika yale mapepo ili nikafufuke mtu mpya katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Roho ya uchawi naikataa, nguvu za uchawi nazikataa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Roho ya uchawi naikataa, nguvu za uchawi nazikataa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Maagano yote ya kuzimu ninayabatilisha, ninayaharibu tangu sasa kwa damu ya Yesu.
Maagano yote ya kuzimu ninayabatilisha, ninayaharibu tangu sasa kwa damu ya Yesu.
Yesu karibu, Yesu karibu.
Yesu karibu, Yesu karibu.
Hebu jitakase wakati huu, kwa sababu unataka ufanye upya. Jitakase ili dhambi zako zipate kufutwa na zipate kuondolewa kwenye maji. Karabo yanda masakara babo yanda masokori ya babo kataroria babo koria babo yanda masakara babo raba yanda koria kata masakara babo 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 karabando ria babo koria babo yanda masakara babo rakata masakara babo yanda masaya katika damu ya babo ya babo babo saya kwa damu ya Yesu rabo yanda masaya katika jina la Yesu. Nasimama kinyume na nguvu za giza, nasimama kinyume na nguvu za kichawi, maagano yote ya giza, maagano yote ya kichawi, ninabashaka masaka rabo rabayando rababo koria babosa yakandoria babokoria babobosa nikandoria babokoria babosa rabandoria babobokoria babosa ndabaya koria babosa raboyanda masaka rabobobo katika jina la Yesu raboyanda rabobosia katika damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema asante Yesu, maana leo mimi fulani ninaenda kuzikwa, nimekufa na magonjwa, nimekufa na dhambi zangu, nimekufa na vifungo.
Asante Yesu, maana leo mimi ninaenda kuzikwa, nimekufa na magonjwa, nimekufa na dhambi zangu, nimekufa na vifungo.
Ee Yesu, unikumbuke.
Ee Yesu, unikumbuke.
Natamani kujazwa Roho Mtakatifu, nijaze Roho Mtakatifu katika ubatizo huu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, najiachilia kwako Yesu, mwili wangu, nafsi yangu na roho yangu, komboa nafsi yangu, komboa uzao wangu, komboa maisha yangu kwa damu ya Yesu.
Natamani kujazwa Roho Mtakatifu, nijaze Roho Mtakatifu katika ubatizo huu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Najiachilia kwako Yesu, mwili wangu, nafsi yangu, na roho yangu. Komboa nafsi yangu, komboa uzao wangu, komboa maisha yangu kwa damu ya Yesu.
Hakuna uchawi juu yangu, hakuna uganga juu yangu, hakuna mzimu juu yangu utakaofanikiwa katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Hakuna uchawi juu yangu, hakuna uganga juu yangu, hakuna mzimu juu yangu utakaofanikiwa katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Nazika maroho ya uganga, nazika maroho ya uchawi, nazika maroho ya kipepo, nami naenda kufufuka mtu ya kale yanapita, yanakuwa mapya kwa damu ya Yesu.
Nazika maroho ya uganga, nazika maroho ya uchawi, nazika maroho ya kipepo, nami naenda kufufuka ya kale yamepita, yanakuwa mapya kwa damu ya Yesu.
Taendelea kuimba. Basi mtazamaji wa New Jerusalem TV, hapa kama unavyoona moja kwa moja tupo Ziwa Duluti, na nimetangulia kukuambia kwamba baada ya muda mfupi tutakuwa kwenye ubatizo. Ndio huu sasa tuko ziwani hapa, na wale watu ambao walifanya mahojiano wako hapa tayari kwa ajili ya kutimiza haki yote.
Kwa hiyo endelea kufuatana nasi na ukumbuke tu kwamba hakuna ubatizo bila maji mengi. Ili utimize haki yote lazima ubatizwe kwa maji mengi. Kwa hiyo nikualike tu uendelee kufuatana nasi. Wakati huu niko naye unaitwa nani?
Eliza Nasari.
Eliza Nasari. Eliza Nasari, umekubali mwenyewe kubatizwa au kwa kulazimishwa na mtu?
Nimekubali mwenyewe kubatizwa kwa maji mengi.
Umekubali mwenyewe kubatizwa kwa maji mengi ili upate kutimiza haki yote.
Haki yote.
Sasa Eliza, kwa kuwa umekubali mwenyewe, nami kama mtumishi wa Injili nitakubatiza. Sasa utasema maneno haya. Sema: Bwana Yesu, niko mbele zako na kushukuru Yesu kwa ajili ya damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili yangu.
Bwana Yesu, niko mbele zako na kushukuru Yesu kwa ajili ya damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili yangu.
Yesu, nakuja kwako, nitakase, nirehemu, nifungue, nioshe Bwana, takasa maisha yangu.
Yesu, nakuja kwako, nitakase, nirehemu, nifungue, nioshe Bwana, takasa maisha yangu.
Na naingia kwenye maji haya ambayo ni kaburi la kuzika magonjwa, la kuzika dhambi, la kuzika mateso.
Naingia kwenye maji haya ambayo ni kaburi la kuzika magonjwa, la kuzika dhambi, la kuzika mateso.
Na nataka Eliza wa kale afe
Nataka Eliza wa kale afe ili Eliza mpya afufuke, nami niko tayari kwa damu ya Yesu Kristo.
ili Eliza mpya afufuke. Nami niko tayari kwa damu ya Yesu Kristo. Sasa nitaenda kuweka wakfu hapa, pawe ni kaburi la kuzikia magonjwa, kuzikia dhambi, kuzikia umaskini, kuzikia tabia za kale, kama wanavyoweka makaburi wakfu. Sasa hili ni kaburi la kuzika kila matatizo. Kwa hiyo jiandae kuzika tatizo lako, maana tunazikwa pamoja naye kwa imani. Kwa hiyo Biblia inasema kwenye Kolosai kwamba kwa imani. Kwa hiyo tunaenda kwa imani, na ukitoka hapa utoke na Roho Mtakatifu.
Amen.
Baba, nimeyashika maji haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wa mbingu na nchi, na kushukuru kwa kutuwezesha kuwa mahali hapa. Nami nayatakasa maji haya kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Tangu sasa ninaweka wakfu mahali hapa pawe kaburi la kuzikia magonjwa, la kuzikia mtu wa kale, la kuzikia mtu mwenye laana za familia, la kuzikia mtu aliyepewa laana na vitu vya bibi na babu, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mahali hapa kila anayeingia na ugonjwa, Bwana, ukabaki huko ndani, kama Yesu ulivyoingia kaburini, na kule kaburini ukaacha makovu, ukaacha huko laana ya wanadamu, ukaacha huko mateso ya wanadamu. Yesu ukafanye na hapa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, uwepo wako ukapate kutawala, nguvu zako zikapate kuonekana kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Pokea sifa Mtakatifu, kwa sababu unaenda kuonekana kujidhihirisha tangu sasa. Neema yako yatosha, na neema yako ikasimame katikati yetu sasa, kwa utukufu wa jina la Yesu. Pokea sifa kwa sababu Bwana, mahali hapa mauti inaingia hapo, watu wanazikwa wale wakale na wapya wanainuka. Na naomba Bwana, yule roho aliyemfufua Yesu katika wafu akashuka mahali hapa, ili anapozikwa mtu akifufuka awe mtu mpya, katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Amen.
Basi wakati huu, baada ya kubadilisha maji haya kuwa kaburi, tuna imani kabisa kwamba tunazika. Kwa kila mtu atakuwa akisema moyoni mambo ambayo anataka azike kabla hajafika hapa. Anza kuyasema kwa kinywa chako ili kwamba uweze kuingia uyazamishe. Sawa sawa, eh? Eliza, kwa kuwa umekubali mwenyewe, ninataka nikubatize ili upate kutimiza haki yote. Sema: Bwana Yesu, niko mbele zako na kushukuru Yesu kwa ajili ya neema yako na damu yako ya Calvary.
Bwana Yesu, niko mbele zako, nakushukuru Yesu kwa ajili ya neema yako na damu yako ya Kalvari.
Yesu, nakuja kwako saa hii katika maji haya, nimekubali kuzika mtu wa kale, maana imeandikwa tuvifishe viungo vyetu tuwe watu wapya.
Yesu, nakuja saa hii katika maji haya. Nimekubali kuzika mtu wa kale, maana imeandikwa tuvifishe viungo vyetu tuwe watu wapya.
Nami kwa damu ya Yesu naenda kujifisha yule mtu wa kale,
Nami kwa damu ya Yesu naenda kujivisha yule mtu wa kujifisha yule mtu wa
kujifisha yule mtu wa kale. No, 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 bado. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu na kwa jina la
Najifisha yule mtu wa kale ili nikafufuke mtu mpya tangu sasa, katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Najifisha yule mtu wa kale ili nikafufuke mtu tangu sasa katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Sasa uwe huru, kwa sababu mimi ndo nitakuingiza kwa maji na nitakutoa. Sawa sawa, eh? Mpe Roho Mtakatifu nafasi. Bwana Yesu, namleta Eliza mbele zako. Amekuwa tayari, e Bwana, kwa ajili ya kutimiza haki yote. Na kwa kuwa amekubali kutimiza haki yote, nami naenda kumbatiza sasa ili apate kutimiza haki yote kwa amri ulionipa na agizo ulionipa kama mtumishi wa Injili. Baba, ninaomba kwa ajili ya Eliza. Naomba Roho wa ufufuo, Roho Mtakatifu akashuke kwa viwango vikubwa kwa Eliza. Wakati wa ubatizo, e Bwana, mfufue, mfanye upya, muinue katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Uweza wako ukapate kutawala, nguvu zako zikapate kuonekana katika damu ya Yesu. Namwachilia ndani ya uwepo na nguvu zako, namwachilia ndani ya uwepo na neema yako, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninapoenda kumbatiza, ninaomba Yehova, nguvu zako, Roho wa ufufuo, Roho wa uzima ashuke na kumfanya upya, awe mtu mpya, ya kale yapite na yakawe mapya katika jina la Yesu. Mkono wako wa kushoto ushike wa kulia, katika damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Eliza, kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, ninaenda kukubatiza ili upate kutimiza haki yote, na Roho wa ufufuo aje juu yako, na Roho aliyeshuka wakati Yesu anabatizwa ashuke juu yako. Eliza, nakubatiza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana.
Amen. Pia aliwa Ramasaka babo, naachilia mashanda, naachilia mairiandoria babo bobo, naachilia maisha mapya e Bwana, naachilia nguvu mpya, naachilia mafuta ya Roho Mtakatifu.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwema. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwema.
Natamka ya kwamba Bwana, mwanao huyu ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu, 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 asante Bwana Yesu.
Muuishe Bwana, tia nguvu katika safari hii. Damu inareboshete deboka randorika masaka rabo yakati kokosanda rabosa kariko kokosanda rabosa, katika jina la Yesu andeke, kama ulivyofufuka ndivyo Yesu alivyofufuka.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu,
Nami natamka magonjwa yasitajwe tena kwako, vifungo visitajwe tena kwako, laana isitajwe tena kwako.
asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Kila ubaya umezama huko kwa maji, nawe ni huru sasa kupitia damu ya Yesu.
Asante Baba.
Natamka leo wanakutia nguvu na kuriandora bobo yanda ramaitoria babobosaya rabayandoria bamantara bobobosa rikandoria babosa karabo katika jamasa karabo yandamasa karabo karamandoria babobosika katika damu ya Yesu ramando ya karibo koria babosa katika jina la Yesu wa Nazareti.
Asante Yesu. Asante Yesu. Yes. Asante Baba.
Unastahili peke yako Bwana, pokea sifa na heshima. Wote waliompokea aliwapa
Pokea aliwapa uwezo kuwa wana.
wote waliompokea aliwapa.
Aliwapa uwezo kuwa wana.
Priska, umekubali mwenyewe kubatizwa au kwa kulazimishwa na mtu? Umekubali mwenyewe. Uko tayari kuzika yule mtu wa kale ili ufufuke mtu mpya? Basi kwa kuwa umekubali mwenyewe, nami nitaenda kukubatiza. Baba uishie na kumiliki, namleta Priska mbele zako katika jina la Yesu, kwa kuwa amekubali mwenyewe kubatizwa. Bwana, ukapate kumfufua kama ulivyofufuka. Roho wa ufufuo akashuke. Roho yule aliyeshuka kwa kaburi la Yesu akashuke. Roho yule akamfufue katika jina la Yesu. Priska, kwa kuwa umekuwa tayari, ninaachilia nguvu, naachilia roho ya ufufuo, naachilia roho ya uzima, naachilia ukombozi ushuke juu yako, ukombolewe na utakasike kupitia damu ya Yesu. Mkono wa kushoto shika kulia, mkono wa kushoto shika kulia, katika damu ya Yesu. Priska, kwa kuwa umekubali mwenyewe, nami naenda kukubatiza ili upate kuitimiza haki yote. Priska, ninakubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mashika masako riaba bobo yanda masaya, katika damu ya Yesu wa Nazareti, naachilia uweza wako mfalme, naachilia nguvu zako Yesu. Raboshanda ramando riako kosa lindo masa ikababo yando rabobo sia, kwa damu ya Yesu wa Nazareti, uweza wako kapate kumfunika, nguvu zako e Bwana. Ramoyando riabo bokoria babosa ramandori babosa karabobosaya rabo yanda rabo bokoria rikandoria babo yanda masaka rabo boyanda rikondara bobo koria rabo yando babo koria babosa, katika damu ya Yesu ramanda. Baba weka nguvu mpya ramandoria baboya kacha masaka bobo yanda rabo msaidieni ande apeleke upande rabo yanda rama yaso koria babobo saya, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti. Sante Yesu kwa ajili ya roho wako, sante Yesu kwa ajili ya nguvu zako, sante Yesu kwa ajili ya uweza na neema yako. Ramoyando rikamayasika babosa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, endelea kufufua watu, endelea kuwaweka huru kupitia damu ya Yesu, kupitia jina la Yesu Kristo. Unaitwa nani? Esther Sai. Esther, umekubali mwenyewe kubatizwa au kwa kulazimishwa na mtu?
Nimekubali kwa sababu nimempenda Yesu.
Umekubali kwa sababu umempenda Yesu. Basi na mimi nitaenda kukubatiza ili upate kutimiza haki yote. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakamata ile nafsi na roho za kumfuatilia Esther. Na haribu kila nguvu inayofuatilia nafsi yake. Naangusha madhabahu yote ya kichawi, madhabahu yote ya kiganga inayomfuatilia humu. Napiga kila madhabahu ya giza, na haribu madhabahu yote ya kuzimu. Toka, achia Esther kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Yatosha kutesa maisha yake, yatosha kumfuatilia kama Wamisri waliowafuatilia wana wa Israeli wakazama bahari ya Shamu, ndivyo ilivyo leo. Nawe unazama mahali hapa, maadui wanazama, uchawi unazama, mapepo yanazama, uganga unazama. Kwa damu ya Yesu, maji haya yawe moto, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maji haya ni moto, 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 moto. Nawasha moto, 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 naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto, fire kwa damu ya Yesu. Lazima mwachie, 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 lazima mwachie kwa damu ya Yesu. Fire, fire, kwa damu ya Yesu, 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 fire. Achia abatizwe, mwachie abatizwe. Haya, naamuru, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu, mwachie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hamna kitu kwake tena. Nimefuta hiyo mikataba yenu, nimefuta hiyo mikataba yenu. Kwa mara ya kwanza nafuta katika damu ya Yesu, kwa mara ya pili nafuta, mara ya tatu nafuta katika damu ya Yesu. Huru. Haya, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Inuka katika jina la Yesu. Lazima ubatizwe, hakuna cha upinzani hapa. Njoo, njoo, sema asante Yesu kwa ukombozi wako.
Kwa ukombozi wako.
Nami leo ninaenda kubatizwa ili nitimize haki yote.
Nami leo
Sitaki mapepo tena, sitaki majini tena, sitaki kufuatiliwa tena.
Maadui wangu wote wanazikwa huku, nami natoka mtu mpya.
Maadui wangu wanazikwa, Nami natoka.
Ee Yesu, niokoe kwenye maji haya, nijaze Roho Mtakatifu, nijaze nguvu, niuishe Yesu, nijaze nguvu, niuishe Yesu, kwa damu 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 Yesu, ita tu damu Yesu, damu Yesu, damu Yesu, damu Yesu, damu Yesu.
Ee Yesu, niokoe kwenye maji, nijaze Roho Mtakatifu, nijaze nguvu, niuishe Yesu, nijaze nguvu, niuishe kwa damu kwa damu kwa damu kwa damu kwa damu kwa damu Yesu, damu Yesu, damu damu
Natamka ukombozi wa damu ya Yesu, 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 na kufungua kwa damu ya Yesu, na kufungua kwa damu ya Yesu, na kufungua kwa damu ya Yesu.
damu damu Yesu, damu damu
Haya, nairudisha nafsi ya Esther. Nataka nimbatize Esther sasa. Esther njoo. Esther rudi hapo, batizwe kwa jina la Yesu, na kutoa kwenye matunguri, na kutoa kwenye uganga, na kutoa kwenye kuaguliwa kwa damu ya Yesu. Esther, na kurudisha katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Njoo. Hapa pana upinzani. Sema Bwana Yesu, niko tayari kuitimiza haki yote. Shetani hana kitu kwangu tena.
Shetani hana kitu kwangu.
Nimeamua kuwa mali ya Yesu.
Nimeamua kuwa mali ya Ee Yesu, nakuja kwako, nifungue, nitakase.
Ee Yesu, nakuja kwako, nifungue, nitakase. Tangu sasa navua uganga, nauvulia kwenye maji, navua mapepo, nayavulia kwenye maji, navua kila nguvu niliyovikwa na bibi, namvua na bibi yangu, namwachia kwenye maji, navua mapepo yake, navua majina yake, nayaachia kwenye maji kwa damu ya Yesu.
Tangu sasa navua uganga, nauvulia kwenye maji, navua mapepo, navulia kwenye maji, navua kila nguvu niliyovikwa na bibi, namvua na bibi, namwachia kwenye maji, navua mapepo yake, navua majina yake, nayachia kwenye maji kwa damu ya Yesu.
Nami naenda kuinuka kuwa mtu mpya katika jina la Yesu.
Nami naenda kuinuka kuwa mtu mpya katika jina la Yesu.
Ee Roho Mtakatifu, nifungue.
Ee Roho Mtakatifu, nifungue.
Ee Yesu, shusha Roho wako kwa ajili ya nafsi yangu katika jina la Yesu.
Ee Yesu, shusha Roho wako kwa ajili ya nafsi yangu katika jina la Yesu.
Mkono wa kushoto ushike wa kulia. Haya. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, huyu ni Esther na amekuwa akifuatiliwa mpaka kwenye maji haya. Yesu, ukajitukuze. Nimeangamiza madhabahu yote ya giza juu yake, haina uhalali tena katika damu Yesu. Na mahali hapa nimetamka, anapoingia hapa akitoka, sio Esther wa kale. Mapepo yote natangaza kiama, majini yote natangaza kiama, vifungo vyote navitangazia kiama katika damu ya Yesu Kristo. Esther, kwa kuwa umekubali mwenyewe, nami naenda kukubatiza ili upate kutimiza haki yote. Karibu Roho wa ufufuo, karibu Roho wa uzima, karibu Roho wa baraka, karibu Roho wa kufanya kiumbe kipya ushuke juu yake. Esther, sema Yesu. Yesu. Sema, sema, wewe sema Yesu.
Yes.
Sema Yesu.
Yes.
Haya, tulia, tulia. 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 Kwa damu ya Yesu muondoke wote kama mlivyokuja. Muondoke wote kama mlivyokuja. Mwachia, toka kwa damu ya Yesu. Esther, rudi. Na mapepo mwisho, huru kwa damu ya Yesu. Haya, namtaka Esther sasa, nambatiza Esther. Sitabatiza pepo hapa. Toka, achia. Toka, achia. Toka, achia. Aya, achia. Aya, nasema namtaka Esther. Kwa mara ya kwanza Esther toka. Mara ya pili Esther njoo. Pepo achia. Mwachie. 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 Leo ni leo. Moto. Moto. Nawasha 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 moto. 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 Moto la. Moto la. Ukaharibu kazi zako zote. Kwa damu ya Yesu. Fire.
Na mnyake mfunike nguo.
Na kufungua. Na kufungua. Na kufungua. Natamka. Namtaka Esther.
Namtaka Esther hapa. Ninyi waganga mliokamata Esther, rudisheni. Kwa mara ya kwanza mrudisheni. Kwa mara ya pili mrudisheni. Kwa mara ya tatu mrudisheni. Kwa mara ya nne mrudisheni. Esther njoo. Esther njoo. Nakuita njoo. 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 Esther, nimekufungua kwa jina la Yesu, na wasikufuatilie tena. Leo ni mwisho wa kuonewa. Katika jina la Yesu nimeangamiza nguvu za mapepo, namrudisha Esther katika jina la Yesu. Inuka. Haya. Weka mkono wa kushoto, mkono wa kushoto shika kulia.
Shushangu.
Haya. Esther, leo ninakuzika yule mtu wa kale ili ufufuke mtu mpya. Maagano ya kichawi juu yako yamebatilika, na kwa mamlaka niliyopewa juu ya pepo wabaya, ninapoenda kukuzika na yazika mapepo, na atafufuka Esther. Esther, nakubatiza katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Katika jina la Yesu Kristo.
Vera mshikeni. Vera.
Damu ya Yesu. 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 Damu ya Yesu.
Haya, sasa naomba mumweke pembeni nimalize hawa.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Tamalizana. Tamalizana. Hapa ni upinzani wa kutoka. Shika mkono. Ushapata dozi ya kwanza, rudia.
Damu ya Yesu, una mamlaka. Una mamlaka. Una mamlaka. Kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Na Mnyaki Sangei. Aha, umekubali mwenyewe kubatizwa au umekubali mwenyewe? Okay. Bwana Yesu, namleta na Mnyaki mbele zako, ambaye sasa Bwana jina lake ni Precious. Katika damu ya Yesu naachilia neema yako, naachilia nguvu zako. Jehova ukapate kumfunika. Jehova ukapate kumfunika na roho yako, roho ya ufufuo, roho ya ukombozi ishuke juu yake. Ile roho iliyomfufua Yesu katika wafu ikamfufue katika damu ya Yesu. Ninakubatiza sasa ili upate kutimiza haki yote. Kwa kuwa umekubali kubatizwa, nami nakubatiza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba uishie na kumiliki milele, naachilia nguvu yako, naachilia damu yako, naachilia nguvu yako, naachilia damu yako, uweza wako upate kumfunika, nguvu zako zipate kumlinda. Maisha haya mapya Yesu kasimame naye kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, uweza wako ukamtawale na nguvu zako zikapate kumfunika na kumlinda tangu sasa. Hermenegilda, Hermenegilda, umekubali mwenyewe kubatizwa au kwa kulazimishwa na mtu? Umekubali mwenyewe kubatizwa, nami nitakubatiza ili upate kutimiza haki yote. Bwana Yesu, namleta Hermenegilda mbele zako. Amekupokea Yesu, amekufanya Bwana Mwokozi, na leo amekubali kutimiza haki yote. Yesu ukampokee, Yesu ukampokee, Yesu ukampokee, Yesu ukampokee. Mfufue tena, mfanye hai katika jina la Yesu. Roho zote zilizokuwa zinamfuatilia ziishie kwenye maji haya, naye atoke mpya. Roho zote zilizokuwa zinamfuatilia ziishie kwenye maji haya. Nazamisha roho zote za kimizimu, roho za bibi na ukoo, zikaingia zikafia hapa kwenye maji. Hermenegilda atoke akiwa hai pamoja na Yesu Kristo katika jina la Yesu. Kwa kuwa umekubali mwenyewe kubatizwa, ninaenda kukubatiza sasa Hermenegilda ili upate kutimiza haki yote. Na kubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Veronica, okay, umekubali mwenyewe kubatizwa au kwa kulazimishwa na mtu? Kwa kuwa umekubali mwenyewe, nami ninaenda kukubatiza ili upate kutimiza haki yote. Bwana Yesu, namleta Veronica mbele zako. Amekuwa tayari kuanza maisha mapya. Amekuwa tayari kuacha mambo ya kale na kuamua kuwa mpya. Nami Bwana ninaenda kumbatiza Vero ili apate kutimiza haki yote. Vero, ninakubatiza Bwana nikiachilia roho ya ufufuo, Roho Mtakatifu uliyeshuka juu ya Yesu kashuke juu yake na ukombozi. Mambo yote yaliyokuja nayo ya kizamani ya asili yashukie hapa ili awe mtu mpya. Vero, nakubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wote walio Baba uishie na kumiliki, na achilia neema yako, na achilia mwanzo mpya, mafuta mapya, nguvu mpya, mpe kusonga mbele katika jina la Yesu. Maisha haya mapya, e Bwana, muinue, mtegemeze Baba, mpiganie, mpe neema ya kushinda kwa damu ya Yesu, atembee kwenye maisha ya kiumbe kipya.
Mbona tena?
Amen.
Mzigo wangu ni mzito sana, Bwana naja unisaidie, nivike nguvu, nimalize
Mtebe
Unasubiri nini?
safari, nikuone wewe na utukufu wako.
Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Nakushukuru Yesu kwa ajili ya damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili ya maisha yangu. Yesu, nakuja kwako, nitakase, nirehemu, nikomboe kwa damu ya Yesu. Nimeamua kubatizwa. Yesu, niache huru kutoka kwenye vifungo, kutoka kwenye vifungo, kutoka kwenye mikataba ya asili, roho za mizimu nazizika kwenye maji haya katika damu ya Yesu. Nami nakufa yule mtu wa kale, nainuka mtu mpya kwa damu ya Yesu. Kana mkono wa kushoto, usiogope, usiogope. Achia, achia. Usiogope. Haya, shika hivi. Hebu achia mkono. Achia, achia mkono, achia. Usiogope. Fanya hivi. Hebu geuka hivi. Geuka hivi. Geuka hivi. Geuka hivi. Leta mkono. Leta mkono. Shika mkono. Shika mkono. Shika. Sikuachi. Nakushika kwa nyuma. Haya. Hivi. Haya. Wewe shika mkono. Mkono wa kushoto ushike wa kulia. Huu hapa ushike huu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako na kushukuru Yesu kwa sababu umekufa msalabani kwa ajili yangu, na neno lako linasema unizikwe na wewe kwa njia ya ubatizo, nami naenda kuzikwa kwa ubatizo ili unifufue upya. Nazika mapepo yote, nazika vifungo vyote, nazika roho zote za asili kwenye maji haya kwa damu ya Yesu, nami naenda kufufuka mtu mpya. Ya kale yanapita, yanakuwa mapya katika jina la Yesu. Na sasa e Yesu, sema na sasa e Yesu, nimekubali maisha yangu ni ya dhabihu kwako. Okay. Bwana Yesu, ninaita neema yako na nguvu zako, namfunika Mary mikononi mwako katika jina la Yesu. Naita roho ya ufufuo na ukombozi, roho ya ufufuo na uzima. Yesu ukasimame kumkomboa na kumwacha huru katika damu ya Yesu wa Nazareti. Yesu ukamkomboe na kumwacha huru tangu sasa. Bwana Yesu anapoingia kwenye maji, aishie yule mtu wa zamani na atoke mtu mpya. Mary, ninaenda kukubatiza ili upate kutimiza haki yote kama mamlaka niliyoagizwa na Yesu Kristo. Mary, nakubatiza katika jina la Baba, katika jina la mkono mwingine huo huo mzuri. Shika kwa. Nakubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Siachie.
Niachie maji naingia
Wenzako wametoka hapa tayari. Fanya hivi.
Hebu fanya hivi. Sawa, mimi niko nyuma yako. Mimi niko nyuma yako. Hebu shika mkono. Sema kwa damu ya Yesu. Nakataa roho ya hofu. Sema tu nakataa roho ya hofu. Sema nakataa roho ya hofu. Haina uhalali kwangu. Kwa sababu ninaenda kuzika utu wa kale. Natoka mtu mpya. Kwa damu ya Yesu ninabatizwa na hofu haitakuwa kwangu katika damu ya Yesu. Mary, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Unataka kundumbukiza huku ndani. Twende pale. Twende pale vile.
Pastor yuko nyuma yako.
Niko
Unafikiri kuna shida?
Hawezi.
hapa, niko hapa,
Umeona mimi saa zile
Anakunyanyua.
niko hapa.
Anakunyanyua.
Siogope. Wenzako wamezama hapa hapa. Sio wewe wa kwanza, sio wewe wa kwanza.
Haina shida hiyo.
Haya, geukia tu hapo. Geukia, geukia tu kule.
Wewe funga macho, usiachie, ukiachia maji yanaingia puani.
Funga macho. Mimi ndo yani nikishakuzamisha na kutoa nitakurudisha.
Inua mpaka
Sema kwa damu ya Yesu, ninauzika utu wangu wa kale, nami nafanyika mpya tangu sasa. Mtu wa kale hata kuwepo na kuwa mtu mpya katika jina la Yesu. Bwana Yesu, namleta Mary mbele zako, ninaenda kumzika mtu wa kale na kuwa mpya. Mary, nakubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ngoja nikwambie. Ngoja mchungaji. Ila wewe.
ngoja
Hebu njoo Ima upande.
Nani?
akae nyuma yake basi.
Ngoja, ngoja tuone. Ima kaa huko. Ima kaa.
Hakuachii.
Ima kaa upande huu.
Kaa atakuzuia. Usiache.
Acha hofu. Acha hofu. Acha hofu, maana roho yako inadunda sana. Acha hofu.
Alafu usiachie, unaingia nalo moja kwa moja.
Usiache, ingia tu nayo. Mimi nikikutoa ndo nakuchomoa.
Ukiachia maji yataingia.
Sawa eh?
Usiachie mpaka
Hapana. Nakuingiza nikutoa. Sawa? Haya, shika.
wewe atakuwa nyuma yako.
Ima wewe utakuwa nyuma. Sogea mbele kidogo. Haya. Funga macho. Bwana Yesu, ninaenda kumbatiza Mary katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mzigo wangu ni mzito sana, Bwana naja unisaidie nivike nguvu, nimalize
Niache. Mchungaji wananiangusha jamani. Oi, unaniacha huku. Twende pale.
Mimi niko nyuma yako.
Mchungaji, twende pale vile.
safari nikuone wewe
Ona mimi naenda huku ndani.
Wote wale wametoka. Kuna mtu ameumwa kichwa.
Watu wanene wana
Natetemeka.
Usiogope, nimekuambia usiogope. Sawa? Wenzako si wamepita. Kwani nimesogea? Acha hofu. Acha hofu. Bado. Bado. Haya, weka mkono. Shika mkono.
angalia huku. Wewe
Fanya hivi.
hapo, funga macho, ukiwa
funga macho mpaka dakika moja.
Funga macho.
unafungua macho utaogopa.
Mimi sijaja huku kukuua, si ungewamaliza wale. Si wako ku.
Watu wanene wanabatizwa wajawazito.
Shika na huo hapa, shika.
Sawa.
Hapa.
Shika huo mwiko.
Mchungaji nakosa nguvu jamani. Twende pale.
Haya. Haya. Hapa si umeridhika? Si ndio? Haya. Haya, shika. Ima uwe hapo nyuma.
Angalia
Shika tu. Mkono wa kushoto ushika wa kulia.
kula.
Bwana Yesu, namleta Mary mbele zako, usiogope. Namleta Mary mbele zako. Napoenda kumbatiza, Yesu umpe neema hii ya kutimiza haki yote katika jina la Yesu Kristo. Mary, ninakubatiza sasa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Naogopa mchungaji.
Ima umekubali mwenyewe kubatizwa au kwa kulazimishwa na mtu? Okay. Na kwa kuwa umekubali mwenyewe, ninaenda kukubatiza sasa ili upate kutimiza haki yote. Mkono wako wa kushoto ushike wa kulia. Baba, kwa jina la Yesu namleta Ima mbele zako. Naachilia uweza, uwepo na nguvu zako. Kwa kuwa amekubali kubatizwa Bwana, nawe Mungu ukapate kumfufua kama Yesu ulivyomfufua Yesu. Roho mpya ya Mungu, roho ya uhai, roho iliyomfufua Yesu katika wafu ikakae ndani yake. Tangu sasa, Ima, ninaenda kukubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya Ima, nakushukuru kwa ajili ya nguvu yako na damu yako. Uweza wako umfunike. Mwanzo huu mpya Bwana, umpe neema ya kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Sante kwa ajili ya mamlaka, uweza na damu yako. Jidhihirishe Bwana, maisha mapya, mpe nguvu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mimi ndio nimemlaza na mimi ndio nimemuinua. Hivi Yesu akitaka kuchukua maisha yako, nafikiri mpaka aje huko. Haya, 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 shika mkono wako. Saa ifanye kazi. Haya, sasa hivi ubatizo. Sawa. Sema Bwana Yesu, niko tayari, nimeamua kubatizwa. Yesu, ukanizae mara ya pili. Nimeikataa hofu, lazima nibatizwe kwa kuwa nimekuja kubatizwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, namleta Mary mbele zako, amekuwa tayari kubatizwa. Naomba Roho Mtakatifu ukashuke juu yake, muondolee hofu katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Unavuta pumzi kwa shida. Hebu tembea mpaka pale mwenyewe, tembea mpaka pale mwenyewe, hapo urudie. Haya, chuchumaa kwenye maji alafu inuka. Chuchumaa, nesi chuchumaa muonyeshe. Chuchumaa tu.
Hivi Mary, ona.
Ndio kaenda. Chuchumaa tena. Hamna shida. Haya, nenda sasa.
Nenda pale katikati pale. Katikati pale. Chuchumaa mpaka maji yaje kifuani.
Chuchumaa niko hapa.
Wewe chuchumaa tu.
Basi mchungaji, natosha.
Njoo.
Hujabatizwa. Nenda ukabatizwe.
Nilikupa tu zoezi la maji. Kaka, maana betri inaisha alafu Martha hajabatizwa ili upate picha yako.
Isipokuwa wewe Bwana wangu.
Sasa hapa wewe vumilia.
Shikilia mpaka mwisho ulaze.
Wote wa karibu nami wamenikataa.
Sawa,
Nani atanisukuwa kutoka mavumbi? Isipokuwa wewe
Kwa jina la Yesu Kristo na kubatiza Mary katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, lihimidiwe jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya mwanzo huu mpya. Nguvu zako rimosai kamando riaba bobosaya, nguvu zako zipate kumfunika na kumlinda, damu ya Yesu ipate kumtetea katika jina la Yesu wa Nazareti.
Mzigo wangu ni mzito sana, Bwana naja unisaidie, nivike nguvu, nimalize safari, nikuone wewe na utukufu wako.
Sema Bwana Yesu, niko mbele zako, nakushukuru Yesu kwa ajili ya siku hii ambayo umeifanya kwa ajili yangu. Nami Yesu najiachilia kwako mwili wangu, nafsi yangu na roho yangu katika damu ya Yesu. Nimekubali kubatizwa. Yesu unipokee, Yesu unifufue, Yesu unifanye hai kwa damu ya Yesu. Nami kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa kuwa Martha umekubali mwenyewe kubatizwa, nami ninaenda kukubatiza ili upate kutimiza haki yote. Martha, kwa kuwa umekubali mwenyewe kubatizwa, katika jina la Yesu naenda kubatiza. Martha, nakubatiza. Bwana, ninaomba Roho ashuke juu yake. Naomba Roho wa ukombozi, Roho wa uzima, Roho wa ufufuo, Roho yule aliyemfufua Yesu wakati alipotoka kaburini, yule Roho aliyemshukia Yesu wakati wa ubatizo, na aje juu ya Martha sasa katika jina la Yesu. Martha, ninakubatiza sasa ili utumize haki yote kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya Martha, uweza wako pate kumfunika, nguvu zako zipate kumlinda katika damu ya Yesu. Mpe mwanzo mpya Bwana na kushinda. Damu ya Yesu inayonena mema ikapate kumlinda na kumfunika katika damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana Yesu nikupe nini? Mwili wangu ni mavumbi, pokea roho yangu, iwe ni mali yako. Mwili wangu ni mavumbi, pokea roho yangu, iwe ni mali yako.
Haya, sema Bwana Yesu, niko mbele zako, nakushukuru Yesu kwa kuwa umenishindia, nami ninaenda kubatizwa, ninakuwa mshindi katika damu ya Yesu.
Niko mbele zako, nakushukuru Yesu kwa kuwa umenishindia, nami ninaenda kubatizwa, ninakuwa mshindi kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa hakuna pepo lenye uhalali kwangu.
Kuanzia sasa hakuna pepo yenye uhalali kwangu.
Leo nafuta mkataba na mapepo, nafuta mkataba na majini,
Leo nafuta mkataba na mapepo, nafuta mkataba na majini,
nafuta mkataba na nguvu za giza, hazina uhalali kwangu kwa damu ya Yesu.
nafuta mkataba na nguvu za giza, hazina uhalali kwangu. Kwa damu ya Yesu.
Ee Yesu, nakupa moyo wangu, nakupa maisha yangu.
Ee Yesu, nakupa moyo wangu, nakupa maisha yangu.
Roho Mtakatifu, nakupa mwili wangu, nakupa hekalu hili, ukatawale kuanzia leo.
Roho Mtakatifu, nakupa mwili wangu, nakupa hekalu hili, ukatawale kuanzia leo.
Shetani nimemkataa na kazi zake zote.
Shetani nimemkataa na kazi zake zote.
Yesu, nakupokea na nguvu zako zote.
Yesu nakupokea na nguvu zako zote.
Shetani nimemkataa na kazi zake zote.
Shetani nimemkataa na kazi zake zote.
Yesu, nakupokea kwa nguvu zako zote.
Yesu nakupokea kwa nguvu zako zote.
Kwa damu ya Yesu, mwili wangu sio nyumba ya mapepo tena, ni nyumba ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, mwili wangu sio nyumba ya mapepo tena, ni nyumba ya Yesu.
Katika jina la Yesu, amen.
Kwa jina la Yesu.
Esther, kwa kuwa umekubali mwenyewe kubatizwa, nami naenda kukubatiza. Yesu wa rehema, kama ulivyowamaliza Wamisri kwenye yale maji, ndivyo ilivyo. Esther wa kale akaishia hapa, mambo ya kiganga, mambo ya kichawi yaishie hapa, atoke Esther mpya katika jina la Yesu. Esther nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa damu ya Yesu, mkono wako wenye nguvu Yesu ukapate kumfunika kuanzia leo, maisha mapya na nguvu mpya. Mlinde e Bwana, mtetee, uweza wako uwe juu yake. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, naangusha kila aina ya nguvu na madhabahu za mamlaka tena. Kama ulivyoingia kwenye maji umetoka mpya, na uwe mpya katika jina la Yesu Kristo. Nani mshindi?
Nimekataliwa na watu, nimeachiliwa na jamaa.
Huyo ni wa mwanzo. Huyo ni wa mwanzo kwa hiyo. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kazi njema iliyofanyika. Jina lako libarikiwe na litukuzwe. Sante kwa mamlaka, uweza na damu yako. Tumeona Bwana ukifungua, tumeona Bwana ukijaza roho, tumeona Bwana ukiuisha. Na yuko ambaye ananitazama mahala pale, e Bwana, ambaye naye Mungu ametamani ubatizo huu. Naomba neema yako na nguvu zako zikamfunike, mpe neema ya kufikia hatua hii pia, kwa jina la Yesu. Na mdhabihu kwako mama anayenitazama, baba anayenitazama, kijana anayenitazama, wa kike na wa kiume, neema yako ikamfunike kwa damu ya Yesu. Na wote walioanza maisha haya, e Bwana, wape neema ya kushinda katika damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu mtazamaji na unayetufuatilia moja kwa moja kupitia New Jerusalem TV, ndivyo tulivyomaliza kubatiza. Lakini ukiangalia kwenye ubatizo huu utaona kuna mambo mengi Mungu amefanya. Lakini unaweza ukaona kuna mmoja alikuwa na mapepo. Huyu dada unayemuona amegoma sana, ambaye mpaka tukamtoa nje kwanza, amekuwa na mapepo ya uganga, na haya yakuwa anataka abatizwe kabisa.
Mzigo wangu ni mzito sana, Bwana naja unisaidie, nivike nguvu, nimalize safari, nikuone wewe na utukufu wako.
Sasa tu baada ya kuyashinda, kwa sababu jina la Yesu lina nguvu, umeona baadaye amefunguliwa na amewekwa huru na mapepo yamemwachia. Lakini unaweza ukaona pia kwamba huyu mwingine naye alijawa na hofu, Alitamani hata kuacha asibatizwe. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wenzako wametoka hapa tayari. Lakini kumbe kuna vifungo vinamzuia. Lakini unaona baada ya kubatizwa sasa nguvu za Mungu zikaja juu yake. Yawezekana hapo ulipo wakati unawaza kubatizwa unasikia kushindana. Pengine unajua kabisa kwamba kuna kubatizwa, lakini kuna namna fulani ambayo kuna upinzani ndani yako, au na kunatokea kuahirisha ahirisha, au sijui batizo, sijui kuna kusitasita huko ndani, inaonyesha kuna nguvu fulani za kukwamisha. Acha nikwambie mtu wa Mungu, wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri kwenda Kanaani, Farao aliwafuatilia mpaka bahari ya Shamu, mahali watakapovukia, na hakukata tamaa hata walipopita kwenye maji Farao aliwafuatilia. Lakini tunaona ushindi kwamba wakati walipofika katikati ya maji, Mungu akamwambia Musa, piga tena hiyo fimbo urudishe hayo maji. Nataka nikwambie, siku utakapobatizwa ndio mahali maadui wataishia, ndio mahali mapepo yataishia. Kama unavyoelewa kitabu kile cha Matendo ya Mitume 2:38 anasema tubuni mkabatizwe mpate ondoleo la dhambi, kuonyesha kwamba kuna ondoleo la dhambi haliwezi kuondoka bila ubatizo. Kwa hiyo niseme tu kwamba nafikiri umeona haya, wengine wamejazwa Roho Mtakatifu, wengine wamefunguliwa kutoka kwenye vifungo ya mapepo. Nami nikutie moyo na wewe ambao unataka kubatizwa, wewe fanya yani lazimisha, kwa sababu unaenda kufunguliwa, na ndio maana adui anakupinga. Mungu akubariki. Karibu na karibu pia kanisani, na kama uko jirani sana na Arusha hii, basi nitafute kwa namba unazoziona kwenye skrini hapo, na utanipata nilipo kwa ushauri na maombi zaidi. Bwana akubariki sana.
Naja na mateso nayaleta kwako, huzuni yangu mikononi mwako, msaada